Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Na Dotto Magari. Dotto, tuambie kwanza furaha yako wewe kama mmoja.
Niambie mdogo wangu. Haijawahi kutokea maisha kwa mfanyabiashara kama huyu kuja mkoa huu wa Morogoro kufanya vitu kama hivi. Kwanza cha ajabu na cha kushangaza, nguo 5,000 nani anaweza? Nguo 5,000, kiatu 5,000, sio jinsi 5,000. Yaani utajua wewe na roho yako nani anaweza? Ujue kwanza ni fursa kubwa sana kwa mkoa wa Morogoro. Ndio maana watu wamejitokeza kwa wingi na walikuwa waamini kama kweli tulivyotangaza nguo 5,000, wamejionea wenyewe. Kweli ni swala ni kubwa, ni la kushangaza mkoa wa Morogoro. Hakuna mfanyabiashara kama huyo anaamua ujue kujitoa hii. Kuuza nguo 5,000 kutoa Ulaya, umejitoa ujue. Umejitoa. Kwa hiyo mtu ina maana ana hisa kubwa sana kwenye mzunguko wake wa biashara. Kwa hiyo jamaa ndo mkubwa hizi biashara na ndo kiburi wa hizi biashara za nguo. Nchi nzima hakuna kufananishwa naye.
Dotto, wakati unasikia bei shilingi 5,000, wewe ukumfuata tajiri ukamwambia mbona kama hapa tunapata hasara?
Huwezi kumwambia hivyo tajiri. Labda huyo influencer mshamba. Tajiri unamwambia umepata hasara. Huwezi jua labda kamchimbia mtu chini ya mlango. Wewe unajua matajiri. Wewe unajua kinga. Vunja bei atambe auze pilipili anauza. Nani anaweza kuuza pilipili inavyowasha? Lakini Vunja Bei atangaze pilipili saizi inauza, watu watajaa kama hivi. Kwa hiyo mtu wa kumheshimu ni baraka za Mwenyezi Mungu. Kwanza cha ajabu, takriban anafanya kazi karibuni 400 kapa ajira. Ila kwanza kupigiwa makofi kwa mkoa wa Morogoro. Ina maana hiyo ajira kina baba, kina mama, kina kaka wote wamo. Wajomba zetu, shangazi zetu wote wamo. Kwanza hizo cha kupongezwa. Mama Samia oe!
Oe.
Mama Samia oe!
Dotto, pia
2025 mitano tena, niacheni ndo kitengo changu.
tumekuona wewe pia ukiwa na influencers mwenzako, Mwijaku.
Nani? Samani, nitaondoka sasa hivi kwenye interview. Kila mtu kaja kwa biashara zake. Mimi nimeitwa kuja kutangaza, nini sio kaitwa kuja kufanya nini?
Sema nimependa kuna neno pale kwenye stage kwa unazungumza kwamba wewe ndio maana unagombana na tajiri. Sijui alifanya kitu gani Magari.
Mshamba ita anamfuta tajiri miguu, anaanza kusema tajiri anamfuta futa. Yaani yale mambo ya pididi anatuletea yeye. Tajiri hataki mambo hayo. Tajiri ana swali mkinga. Huyu ni nikamtoanisha kwenye jukwaa. Nikamwambia acha ujinga wewe, huyu si tajiri, huyu mwekezaji mwamba. Acha kuongeza sauti kwa watu wewe. Huyu mwekezaji, tajiri Mungu tu. Nikamwambia naye Vunja Bei umezidi kelele. Saa hizi uko naye baadaye Dotto Mwijaku sitaki hata kumuona, kwenda naye Vunja Bei kichogo.
Anasema kwamba watoto wamejaa kwa sababu Morogoro ni ya kwake yeye.
Hakuna sababu tu hiyo, wamejaa kwa sababu ya mtoto wa mama Kizimkazi Dotto Magari. Morogoro nani anamtaka pale? Kila akiongea watu wameuchuna misunjo. Haujaona misunjo pale. Kila akiongea wananchi wote misunjo. Lakini kiongea mimi Dotto Magari mama oe, watu hivi. Watu hivi. Kuna mtu anamkubali mtu muongo yule. Mtu anadhalilisha wenye elimu.
Dotto,
Hem, tuongeeni mambo ya biashara hapa. Vunja Bei kaekeza bei gani? Vunja Bei kafanya nini kwenye mkoa wa Dar es Salaam? Vunja Bei cha ajabu gani alichokifanya? Kama hivi mnachoona weekend nzima leo watu imeishia hapa.
Sawa, Dotto.
Morogoro nzima weekend imeishia hapa kwa Vunja Bei.
Sawa.
Na hapa bado jioni tuna wasanii wote unawajua wewe. Ozu, Alikiba, sijui Joh Makini, sijui nani, Kichogo nani, sijui nani, wote tunao.
Mwijaku huyo hapo.
Ah, samahani bwana, mimi nitaondoka hapa.
Sasa
Ah, hii interview yangu.
Tulia.
Samahani, sogea, sogea, una jasho kali, sogea.
Interview unaelewa, tulia. Eh bwana, tuko Morogoro.
Sogea.
Tulia, chawa msomi aongee.
Nani nenda wewe?
Kuna vitu vya kufanya Morogoro, tulia.
Bwana, waandishi wa habari, nashukuru sana.
Nipe maelekezo, sio waandishi wa habari. Kuna cha kuongea, tulia.
Nashukuru sana.
Tena pumbavu.
Dotto usiondoke.
Sogea, nenda.
Leo ndio nataka nitakupiga.
Una uwezo huo, una uwezo, una Mwijaku nitakuumiza.
Unasemaje? Nitakupiga hapa hapa mdogo wangu leo. Leo mimi nimeamua nitakupiga hapa hapa.
Msipigane bwana, msipigane.
Hii Morogoro ya kwangu
Sijaenda China.
Msipigane.
Sijaenda China.
nakupiga vichwa.
Sijaenda China kutangaza nguo.
Msipigane bwana.
Nitakupiga.
Mwijaku msipigane.
Sijaenda China kutangaza nguo. Sijaenda China.
Nitakupiga.
Nimekaa miaka 3 China kwa kaleti.
Msipigane bwana.
Vunja Bei oye.
Eh bwana, naomba niwakumbushe tu. Hii ndio maana halisi ya uwekezaji. Sisi hapa wote tutafanya vitu vyote, tutacheza, tutaimba, tutapigana, lakini tunampongeza Vunja Bei kwa kuwekeza hapa. Kuna siku niliwahi kusema nani tajiri? Niliwahi kusema kuuliza tajiri njoo hapa.
Huyu hapa Fred.
Njoo.
Sogea, sogea.
Fred, njoo uamue ugomvi bwana.
Changamka ndio umeataka tena.
Fred, njoo uamue ugomvi bwana.
Tunakufanya kama mdoli leo. Maana yako inatutesa.
Kuna siku niliwahi kuuliza nani tajiri? Tajiri hasifii kwa kuwa na pesa benki. Ukiona wewe unasema leta benki statement, sio tajiri. Tajiri anasifiwa kwa kuwekeza. Hiki ulichokifanya Vunja Bei, unaweza ukahisi wewe sio tajiri, lakini mtu anasifiwa kuwa tajiri kwa kuwekeza. Yaani wewe huyu tajiri eti nina hela benki, maanake huna akili. Na ukiona mtu anasema lete benki statement, huna akili.
Eh bwana, wewe ongelea biashara, usiongelee mambo ya upinzani hapo.
Tajiri anasifika kwa kuwekeza. Umewekeza. Huyu ni tajiri hapa, hamna cha upinzani.
Ongelea biashara.
Wewe utanifanya nini?
Mambo ya statement ya nini?
Wewe utanifanya nini?
Mambo ya statement ya nini?
Wewe utanifanya nini?
Ongelea Fred kaingiza bei gani?
Nitampiga mimi huyu.
Nenda shamba. Wewe ndio unayataka hayo.
Fred, ongea kitu bwana.
Tulia. Lazima niseme.
Ongelea biashara, tugombanisha watu.
Wewe umewekeza.
Acha kugombanisha watu.
Sio kugombanisha huyu.
Acha kugombanisha watu.
Hamna anayemweza, hakuna anayemweza huyu.
Nenda mshamba wewe. Nenda wewe.
Wewe ni tajiri, acha kukataa.
Tajiri Mungu tu, acha ujinga wewe.
Mungu anakupa uhai, tafuta.
Kila siku nakusema.
Tafuta hela.
Nenda chizi wewe.
Mungu amekupa uhai, tafuta hela.
Una akili.
Una akili.
Hebu sogea, tajiri ongea.
Ngoja nimalize. Ngoja nimalize.
Usimwite tajiri huyu mwekezaji.
Hapana, tajiri mwekezaji ana sifa mbili za Mungu anakupa uhai, una akili wewe.
Nenda mshamba wewe. Tajiri Mungu, kuwa na akili wewe. Ndio maana unazalisha wasomi.
Tafuta, fanya kazi.
Jamani, tumefungua duka letu kubwa.
Kiukweli leo huu uzinduzi, kwanza nikupongeze. Morogoro ni mkoa ambao ulikuwa unahitaji kuweka maduka kama haya. Kwa hili nikupongeze. Kunakuwa na maduka mengi, lakini bei za nguo zilikuwa kubwa. Mimi nimeishi Morogoro, nimesoma Mzumbe takriban miaka 10 nimekaa. Nguo zimekuwa za shida sana. Lazima watu wasafiri waje Dar es Salaam kununua nguo, na umefungua msimu mzuri wa kuelekea kwenye Christmas na mwaka mpya.
Ulisoma Mzumbe, ulikuwa unashika mifagio.
Kwa hiyo cha kikubwa ulichokifanya, umefungua mianya kwa wakazi wa Morogoro.
Soma mchezo.
Sasa hivi sasa wanapata nguo kwa shilingi 5,000, wanapendeza.
Hilo ndio loliacha. Unaanza kugombanisha watu, mbea huyo.
Ombi langu kwako, achana chao hiyo.
Mnafiki huyo.
Wewe sasa hivi ngoja nimalize niacha ujuaji.
Brother Freddy.
Wewe ni tajiri, acha kushindana na hawa wasanii wadogo wadogo. Focus kwenye uwekezaji zaidi.
Huyu hajaja kushindana na mtu.
Hapa Morogoro tunahitaji maduka zaidi ya matatu.
Hapa tumekuja kufanya biashara. Acha unamuumiza tajiri, unamuumiza. Nenda bwana. Hebu nenda bwana, nenda. Eh bwana, polisi wako wapi? Polisi wako wapi?
Kwa hiyo tajiri,
Polisi wako. Njoo tajiri, njoo. Tajiri njoo. Sogea tajiri ajieleze bwana. Unamfanya sana hivi tajiri kama mdoli.
wewe nisikilize.
Nenda bwana huko.
Kwa hiyo kikubwa
Tajiri ongea. Tajiri ongea.
kwa Morogoro, nisikilize basi. Kwa Morogoro tunahitaji ufungue duka mengine. Tumefungua katikati, lakini kuna Kiondo, kuna Mazimbu, lakini kuna Sua.
Eh bwana, ukimaliza nenda Dar es Salaam, hela yako ishatosha. Sio katuharibia shughuli bure.
Tunahitaji pia maduka. Sua tunahitaji duka, Kihonda tunahitaji duka, Chamwino tunahitaji duka, lakini hata watu wa Mzumbe wanahitaji duka. Ni mbali kilomita 25 kutoka hapa. Mtu atoke kule kuja hapa kuja kununua nguo, unawatesa. Tufungulie branch nzuri, tufungulie branch Sua, tufungulie Mazimbu, watu waweze kufikika kiurahisi kikubwa.
Hayo ndio uloyaacha sasa. Hayo ndio uloyaacha tio, sijui kadi akaunti.
Mimi nikupongeze kwa hilo, kwa sababu ulichokifanya ni tija kwa Watanzania, na nimeona umetoa ajira takriban na vijana 100 wameajiriwa hapa, ambao ni wakazi wa Morogoro. Wengi walikuwa wazururaji, wengi walikuwa wanatapatapa, umechukua wasomi mahasibu.
Usimwambie mtu mzururaji wewe, acha kauli mbaya, ndio ulikotokea.
Kwa hiyo ulichokifanya kikubwa, maanake umewapa ajira, umefungua riziki.
Mshamba huyo.
Kuna mtu anaenda kumpa baba yake, mama yake chochote anachopata kutoka kwako. Huu ndio uzalendo. Sasa la mwisho ni kuombe wewe na timu yako.
Hemu acha basi kumfanyia hivyo binadamu.
La mwisho ni kuombe wewe na timu yako. Tumewekeza hapa. Najua kuna watu wengi watakufuata, wataiga njia yako. Usianze kukatika tamaa kuona mtu mwingine kaja kufungua duka hapa anafuata njia yako. Wewe ni mwanzilishi wa hivi vitu. Waache watu wajifunze kupitia wewe. Unaposema huyu ni mkubwa nguli, maana yake utaigwa. Ukiigwa unaoneshana wewe ni mkubwa. Hiyo ndio sifa moja ya mkubwa, mtu mwekezaji. Sasa hivi wewe unatakiwa uigwe.
Sasa leo unamfundisha huyu maisha. Leo unamfundisha huyu maisha.
La mwisho nakusihi. Sasa hivi umeshakuwa na uwekezaji mkubwa Vunja Bei. Tafuta mwanamke, oa, acha kuishi kidangadanga.
Unamuona huyu mtu mjinga hapo, nakwambiaga baadaye hapo mitandaoni unaanza kulalamika.
Oa uweze kutulia na maisha yako. Umeshaelewa?
Unamuona? Unamuona?
Ukishaoa utapata mtu wa kusimamiza mali.
Huyu ana akili tajiri, unamtaga nini huyu?
Wewe na msema jambo la msingi.
Nenda wewe. Wewe mwenyewe unajua hata bwana tajiri, hebu ongea watu wakuangalie kidogo.
Ukioa unapata tulizo, unapata tulizo la akili. Ukipata tulizo la akili, mtu msimamizi wa pesa zako na mali zako atapatikana.
Hebu jamani, tajiri zungu. Ah, umeona leo?
Oa upate familia.
Ah, umeona? Ah, umeona?
Mimi kijana mwenzio naishi vizuri kwa sababu nimeoa, lakini wewe ukioa utanyooka.
Wewe na kelele sana wewe. Nakukataza kila siku. Haya, angalia.
Watu wanakuazika sehemu moja, kwa sababu tunataka uoe, tukupe jimbo la Iringa ugombee.
Angalia. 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 Huyo mnafiki anakugombanisha na watu huyo.
Hilo ndo swali la msingi ulionipa. Mimi nataka uoe. Oa Mluguru
Brother Freddy,
Baadaye tena anakuchafua.
kutoka Morogoro.
Hebu endelea tajiri, watu wanakusikiza wewe bwana.
Brother Freddy, tunaomba uongee chochote kwanza kwa vijana wenzako ambao umewaleta hapa.
Wewe ndio ulotuleta hapa. Wewe ndio umetuleta hapa tajiri.
Na unapiga sana simu.
Mwijaku na Doto.
Ukiona sipokei niko na tajiri.
Wewe bwana, wewe unamkubali huyu mtu. Wewe bwana wewe tutagombana sasa hivi bwana. Angalia huko kwenye nani mic, achana naye bwana.
Achana naye, wewe nitakupiga, nitakupiga, nitakupiga.
Sogea. Unaona? Unaona? Na nilikwambia mimi.
Tajiri huyu nampiga nifanye lolote mji wangu.
Nilikwambia mimi. Nilikwambia.
Na nikishindwa na kuroga.
Tajiri, zungumza kitu chochote.
Zungumza tajiri, watu wanakusubiri wewe ndio mwenye mji.
Huyu mji sio wa kwake, mji wa kwangu.
Nenda mshamba.
Yeye kaja kuwekeza, wewe mji sio wako. Sawa.
Nilikwambia mimi.
Fred, umewekeza mikoa mingi.
Nilikwambia vunja bei.
Zungumzia uwekezaji wa Morogoro. Watu wanajiuliza ukubwa wa duka hili huenda ni kubwa kuliko yote. Nini cha tofauti umekiongeza hapa kulinganisha na mikoa mingine kwa wakazi wa Morogoro tukiwa tufahamu?
Okay. Kwenye swala la ukubwa wa duka huwa tuna standards tunaita kama duka tunataka lianze na specials fulani.
Kamkamaisha mic.
Lakini kama maduka yetu sisi ni departmental, yani anakuwa na department, una jeans, una shirt, una t-shirt, una nguo ya kike, una. Kwa hiyo maduka yetu yote yako kwenye range moja. Kwa hiyo duka hili katika maduka tulionayo nadhani ni la pili au la tatu kwa ukubwa. Baada ya Kahama sasa linalofuata. Kwa hiyo Kahama ndio duka letu kubwa kuliko. Na nadhani itakuwa la pili kwa sio
Hili la pili kwa kubwa kwa sababu tuna Wewe unaelewa maana square meter?
Tajiri unamuuliza kwani yule yupo kwenye uwekezaji?
Ndo alitupa frame hapa.
Nani?
Mimi ndio nilotoa frame hapa.
Ah, unaona leo unamtetea alikupa frame.
Mimi ndio nilotoa frame, tuliza.
Simtetee.
Hakupa frame wewe manispaa.
Mimi ndio mji wangu.
Wewe mbona unamuogopa mtu?
Sio kuniogopa, mimi ndio nimetoa frame.
Nenda bwana wewe. Sasa unaona leo unaongea mbele ya watu wanakusikia.
Wewe unajua,
Sasa wewe ngoja kwa
Huyu ndo alokuleta kwenye frame.
Doto ndo alituma wewe tukubalie uje
Mbalishe Fred.
lakini mimi ndio nilokupa frame sasa.
Sisi nugu.
Kabisa.
Ah, kumbe umemwambia.
Doto wewe ndio uliruhusu.
Mimi ndo nimekuhusu mlete huyo maskini huyo.
Sasa mbona sasa hizi unanigeuka unatusumbua wote?
Chukua. Umenifurahisha.
Nani? Kila mtu kapewa na Abudi. Chizi huyo, kila mtu kapewa.
Kwani mpaka useme kama tumepewa na Budi? Alafu mpumbavu.
Sijui nenda Mbeya, kila mtu kapewa.
Jamani wakazi wa Morogoro pia bwana,
Kumbe ndio maana asubuhi mmekimbia.
Kila mtu kapewa kila mtu kapewa na tajiri.
mbunge anakupongeza.
Mbunge anakupongeza.
Bwana mbunge anakupongeza ulichokifanya.
Sawa.
Mheshimiwa Azizi Abudi anakupongeza, anasema huu ni mji wako.
Kila mtu kampa. Tumepewa 20 20 na mheshimiwa milioni 20 20.
Kajua milioni 20 Mheshimiwa Abudi.
Usitupe chochote, hizo utatupa siku nyingine.
Wewe usitupe hela yote. Mbunge Mheshimiwa Abudi katupa.
Nenda mshamba nipe bwana, mimi sijamalizia choo changu Bagamoyo.
Utaendelea kukaa kwenye nyumba ya kupanga mpaka kwetu kwa wazazi wako.
Asante, nakaa kwetu. Ndio.
Fanya utoke, unawabana ndugu zako na wadogo zako.
Kwani jamani, kwani asojenga azikwi?
Hapana, hauzikwi. Unazikwa na City.
Asojenga azikwi?
Nani anazikwa? Wewe.
Asojenga azikwi?
Anazikwa na nani?
Asojenga azikwi?
Anazikwa na City.
Sasa nyie nikuchekesheni kitu. Hebu muulizeni ile gorofa. Tuyaache tuendelee.
Tuendelee.
Tajiri watu wanakusikiza.
Tajiri, baada ya ufunguzi wa duka hili ambalo tunaliona sasa hivi, tutegemee wapi? Kwa sababu tunaona kama mambo yanazidi kuwa mazuri kwa upande wako.
Yeah, timu yetu ya ambayo inafanya market research kwa ajili ya duka linalofuata imependekeza maduka matatu, lakini bado hatujajua tutaanza wapi. Lakini naamini ni Mtwara, ni Lindi pamoja na Moshi. Kwa kati ya watatu kuna moja tutaona tumeshatangaza, tumeshaanza mchakato.
Pengine kuna watu pia wanatamani kuwekeza kama wewe, lakini wakitazama jinsi maduka yanavyozidi kuwa makubwa, alafu kwa wingi yanafunguliwa, lakini pia uzinduzi wa hayo maduka unakuwa wa hali ya juu, pengine wanaweza wakawa wanaona mbona kama Fred anataka kutukomoa hivi. Nini ambacho unawaambia kwa wawekezaji?
Hapana, unajua ninachokifanya ni kwamba sehemu yoyote huwa kuna mtu ambaye anatengeneza njia. Ndio maana siku zote, kwa sababu hii keki tulionayo ni kubwa sana, haiwezi yote ikaliwa na Vunja Bei. Kumaanisha kwamba wateja ni wengi, soko bado kubwa sana. Maduka yanatakiwa yaongezeke, yaongezeke na yaongezeke.
Lei.
Yeah.
Brother, tuliona hivi karibuni ulitofautiana na Mwijaku kwenye mitandao ya kijamii, Mwijaku akisema nani tajiri kati yako na Diamond, kitu ambacho wewe hukupendezwa nacho binafsi. Nadhani ulikuwa nje ya nchi, baadaye ukawa
Mimi ndio nilikuwa nje ya nchi, yeye alikuwa Tanzania.
sawa.
Bwana, hivyo unajua kila siku huyu akiongea maneno mabaya ndo anapata riziki.
Mimi nilikuwa Marekani.
Baadaye
Kwa hiyo hapa tuongelee nguo, achana naye.
Mwache mwandishi aongee basi wewe.
sawa, baadaye
Aongee nini, unataka sifa upate contact. Shamba huyo.
Fred ukaja ukaliweka wazi ukasema hicho kitu mimi sijafurahishwa nacho.
Achana nayo maneno, hapa tuko kwenye nguo.
Labda ni kitu gani hasa ambacho kimefanya wewe umemleta hapa?
Kwanza naomba niseme kwamba Mwijaku kuja hapa kama yeye mwenyewe alishasema amekuja mwenyewe na alisema tuite polisi.
Na mimi ndo nilomuombea.
Mimi nilijua ataogopa, lakini kweli nimefika pale tumemkuta pale saa 1.
Saa 12 sio saa 1, unakosea. Unazidi kunikosea.
Kaja na gari yake ile Alphard kaa delivered ile.
Saa 12.
Kwa hiyo sasa kwa sababu mimi nafanya biashara na Mwijaku ana uwezo wa kunipa numbers. Na hata Doto aliniambia bwana wewe tunafanya biashara, hivi vitu vingine vidogo vidogo tunaachana navyo tunapiga kazi. Kwa hiyo Mwijaku yuko hapa na ameshaokota.
Kabisa.
Kwa hiyo
Kiukweli milioni 4,500,000 kanipa.
Mwijaku, unajutia ulichokifanya?
Kwa tajiri, yeye akatae akubali.
Jamani, ile halijasoma sasa hivi nitaomba msamaha.
Yeye ni tajiri. Yeye akubali akatae.
Haya, unaulizwa, omba msamaha. Omba msamaha.
Omba msamaha Mwijaku.
Siombi msamaha, yeye ni tajiri zaidi.
Haya, mshike miguu, mshike miguu kama mwana.
Yeye ni tajiri.
Omba msamaha
Mshike miguu,
Ngoja nimalize,
Mwijaku.
mshike miguu, mshike miguu.
tulia wewe. Ninaposema tajiri, nyinyi huyu mwenyewe anakataa.
Mshike miguu watu waone.
Ngoja niongee, funga mdomo.
Mshike miguu watu waone.
Ninaposema tajiri sio pesa benki.
Huyu si tajiri, mfanya biashara.
Mimi siwezi hela benki tuone na shilingi ngapi.
Ili halina akili.
Huyu ni mwekezaji, hela yake ipo nje.
Linaongea hapo linajirudia.
Hela yake ipo nje, kawekeza nje. Ninaposema wewe kubali kataa, wewe ni mfano wa kuigwa kwa vijana.
Kidole na macho hicho wewe.
Wewe unatakiwa vijana sisi tukuige, tukuiga kupitia wewe.
Kidole na macho wewe. Unaona unavumilia mengi mkinga
Umeona?
Sasa wewe bouncer huko.
naye. Sogea, sogea. Sogea. Nitakupasua sasa hivi.
Ndugu yangu tajiri, una swali lingine?
Ndio swali jingine.
Wasikize waandishi wa habari.
Nilikuwa najiuliza investment kwenye duka hili, ukubwa, umekuja na timu kubwa sana. Mwijaku anasema amekota milioni 4 na 500,000.
Na 500,000 acha kupunguza mpumbavu.
Kuna list ya wasanii wengi ambao pia wataperform baadaye.
Kuna waandishi pia.
Najiuliza na waandishi pia.
Alikiba milioni 100.
Eh bana, kumbe mna
Alikiba milioni 100.
Milioni 100.
akili sana waandishi wa habari.
Yes.
Sasa hilo ndio nilikuwa nakuuliza. Sio huyu mbwege anapiga piga kelele.
Najiuliza kwa pesa ambazo umewekeza, alafu bado watu wananunua nguo 10,000. Inakuwaje hii?
Huoni
Wakati na 5,000
Nguo 10,000 na 5,000.
kama anapata hasara?
pia upatie hasara, kwa sababu tegemea aina nguo zingekuwa kama maduka mengine huko gharama kubwa sana. Inakuwaje bei ni ndogo alafu umewekeza sana?
Unajua nature
Jamani, tajiri jamani, ukiona mpaka mtu kashafanya bajeti hiyo ina maana kashajua faida na hasara.
kuna mic wewe.
Huyu ni mfanyabiashara mkubwa, ni dilamani mkubwa kwenye nchi. Kwa hiyo kajua mapungufu ya wananchi, nipate wapi faida, nipate wapi wateja. Ndio maana kaamua nguo 5,000 10,000. Kwa hiyo kwa huyu kwake inamletea riski.
Faida na faida na hasara ziko hapo hapo. Huyu ni mfanyabiashara, lazima akubaliane na yote, kwa sababu anazidi kujenga jina lake, anazidi kupanua wigo wa kibiashara. Kwa hiyo hata kesho ukisikia nguo kauza 2000, ina maana tayari kashaona malengo ya baadaye itakuwaje.
Kazie kidogo, tajiri akazie kidogo.
Akazie nini? Hiyo ni kama CSR anafanya.
Okay, sasa iko hivi, unapofanya biashara yote ni unatengeneza model ya kufanya biashara hiyo. Model ya biashara ya Vunja Bei tunayofanya ni kwamba sisi tunauza sana, tunapata faida ndogo. Yaani tunataka tukiuza, maana yake kama wewe unaweza kuuza item tatu ukapata 10,000 10,000 utapata 30,000. Mimi nauza item 1000 napata 500 500. Ndio model ya Vunja Bei ilivyo. Sasa model ya kuuza ukapata faida ndogo ndogo huwa inaleta faida mara nyingi in long run. Unapofanya investment, unafanya investment ya muda mrefu itakurudishia, ama ufanya muda mfupi ukurudishia haraka. Sisi tuna invest ili tuweze kupata faida kwa muda mrefu. Kwa hiyo hicho tulichokifanya leo hatutarudi leo. Lakini leo nikuhakikishie kwamba hakuna duka lolote la nguo maarufu Morogoro kama Vunja Bei. Usimamisha maduka yote.
Yaani kiufupi hiyo inaitwa fursa kwa wakazi wa Morogoro.
Na kuna maduka hapa, kuna maduka anaweza kafika labda 500, 600, 100, sijui. Ila hakuna duka lolote anaweza kasimama kwenye umaarufu na Vunja Bei. Lakini sisi ni siku yetu ya kwanza. Tukiita watu 10 hapa tuwaulize unajua Vunja Bei au unajua duka fulani fashion wear huko, utasikia. Sisi ndio maarufu kuliko Morogoro nzima. Kwa hiyo sasa tulichokifanya kwa wana Morogoro, kwa sababu wametupokea vizuri, tumeamua kuwapa zawadi. Hizi nguo sisi tunazo nyingi, store ziko kibao. Kwa hiyo tumeamua leo wanunue nguo kwa 3,000. Hakuna kitu kinauzwa zaidi ya 10,000 hapo juu. Ni 3,000, 5,000, 10,000, 3,000, 5,000, 10,000.
Rudia tena bei tajiri, watu wasikie.
Kwa hiyo
3000,
Acha kumwingilia matajiri
tunapokuuzia
5000, 10,000.
akiongea, funga mdomo.
Nenda mshamba. Sasa unamwekea hivi mwendo nini?
Unaongea maneno ya kunywa kunywa.
Acha mambo ya pididi, usimwekee hivi mkono, watu watakushtukia vibaya.
Kwani wafikiri anaweza kukubali, huyu anaweza kukubali mafuta huyu?
Hata kwa nini unamfanyia hivi mkono?
Wewe unaweza kukubali mafuta?
Watu wanakuangalia kamera hapa.
Huyu hawezi kuingia kwenye nyumba za watu.
Unamwekea mwanamume mwenzio hivi bega.
Wewe unaweza kukubali mafuta?
Haya.
Tumalizie kwanza kumsikiliza
King Kiba amefika kule, inabidi
Mfano
tajiri.
Sawa, labda kwa Morogoro ni kubwa.
Toa mkono Mwijaku kwa mwanamume mwenzio.
Kwa mtu mwingine ambaye asipoelewa, Morogoro ni hapa ni sehemu gani?
tumalizie kwanza. Kwa tumalizie. Na
Hapa ni sehemu gani? Location ni sehemu gani hapa?
hapa ni Morogoro mjini, panaitwa Juwata.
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 Kwa Binzo.
Au na kuna stendi ya bajaji iko pale.
Kielele yule.
Kwa kuna stendi ya bajaji Juwata,
Au kwa Binzo.
Kielele huyo.
umefika kwa Binzo wanaita.
Kwa Binzo. Yaani mtaa maarufu kwa Binzo. Pale ambapo Binzo ni pale.
Watu wataka kujui huko, hawana taka kaika na wewe.
Sio anijui mimi kwangu nitakufunga.
Watu wataka shughuliki na wewe.
Watu jamani, njoni mchukue hela hapa. Waandishi wa habari mmekula.
Subutu.
Freddy,
Maliza interview Mwijaku.
Subutu.
mimi na swali la mwisho.
Nakufa hapa hapa.
Samahani Doto, samahani Doto.
Haya.
Freddy, wewe sio mtu ambaye pia mara nyingi huwa tunakutana kutana na sio mtu fulani ambaye mara nyingi unafanya interviews, kwa sababu pia leo huko hapa mimi na imani pia tutapata jibu sahihi.
Yeah.
Kwenye mitandao tumeona wewe na Diva the Boss like mmekuwa mna trend sana, mmeonekana ni watu ambao pia kama mpo kwenye mahusiano. Wewe haujazungumza, Diva amekuwa akizungumza kwenye interview. Tuambie kitu gani kinaendelea, ni kweli mpo kwenye mahusiano na hii story kwamba anataka kukuzalia ni la kweli? Thibitisha pia hapo.
Hiyo story ya kwamba anataka
Bingwa naye umezidisha. Unataka kuzaliwa tena?
kunizalia.
Kukuzalia. Tajiri uone hata haya, wewe mfa biashara.
Hiyo story ya kwamba hata kizazi ninacho.
Una matukio wewe.
Sasa kwani mgumba huyu?
Kumbe anaongea huyu mwendawazimu ya kweli.
Naomba ajibu basi kuhusiana na issue ya Diva.
Kwani uongo? Sawa, sawa, jibu.
Iko hivi, Diva ni rafiki yangu na nimekuwa nikiongea naye kwenye simu mara nyingi, na nimekuwa pia hata usiku Diva mara nyingi na sio sana, ila naongea naye muda wote.
Za usiku. Mnaongea usiku sana eh?
Wanaongea nini?
Usiku sana.
Na huwa akiwa kwenye kipindi huwa ananipigia simu, nadhani huwa amesikia tunaendaga live na nini, tunafanya conversation za mambo ya mapenzi na vitu kama hivyo.
Huyu kielele huyu.
Kwa hiyo Diva alikuja na proposal yake ambayo hiyo proposal nadhani mimi hakuniambia kwanza, aliiweka wazi na baadaye akaniambia.
Waandishi wa habari wa Mbeya.
Mimi nilikuwa nafikiri anatania, lakini baadaye nimeanza kuona kwamba yuko serious. Alichokisema kama umemsikia, hajaongelea mambo ya mapenzi. Amesema yeye kuna vigezo anavitaka kwa mtoto wake, anaviona kwangu. Kwa hiyo anaomba tufanye kitu. Kuna kitu kimoja wanaita IVF, IVF unapandikiza.
Pandikiza.
Reply.
Kwa hiyo ukienda kwa mfano kama nadhani Dar es Salaam tunao sasa kuna kitu tunaita sperm bank.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.